Waandamanaji walioghadhibishwa na mipango itakayorahisisha kuwapeleka watu China bara kukabili mashtaka yao. Madereva wa malori zaidi ya 200 wamepoteza maisha mwaka uliopita kwa kushambuliwa na watu wasiojulikana nchini Afrika Kusini.
Na michezoni, angalau Afrika wapigwa tochi. Hatimaye shangwe zimeweza kusikika katika kambi ya Waafrika katika kombe la dunia la wanawake nchini Ufaransa baada ya Nigeria kurekodi ushindi wao wa kwanza katika shindano hilo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maafisa wa afya wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekubaliana kuwasafirisha watu 6 wakiwemo wazazi wa mtoto aliyefariki kwa ugonjwa wa Ebola nchini DRC. Hatua hii, Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya ya Uganda zinasema watu wawili zaidi wamekutwa na Ebola katika wilaya ya Kasese, hivyo idadi kufikia watatu. Kwa sasa serikali ya Uganda imezuia mkusanyiko katika wilaya ya Kasese. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Watu wawili waliothibitishwa kuambukizwa Ebola ni kaka na bibi wa mtoto wa miaka 5 aliyefariki dunia saa chache baada ya vipimo kuthibitisha kuwa ilikuwa ni maambukizo ya Ebola kwa mara ya kwanza nchini Uganda baada ya miaka 7. Mwathirika aliambukizwa ugonjwa huo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mama yake alikuwa anamuuguza babu wa mtoto ambaye pia aliambukizwa virusi vya Ebola na kisha kufariki dunia baadaye. Mtoto huyo atazikwa nchini Uganda. Wakati Uganda inachukua hatua kukabiliana na mlipuko, waziri wa afya nchini humo Dr. Jane Ruth Aceng ametangaza hatua kadhaa ikiwemo kuzuia mikusanyiko kwenye magulio na nyumba za ibada, mazishi na harusi.
The Ministry of Health, WHO and CDC will undertake ring vaccination of contacts to the case and other non-vaccinated frontline health workers, as well as other workers beginning 14 June 2019.
Wizara ya Afya, Shirika la Afya na CDC watapata mzunguko wa chanjo ya kugusana kwa walioambukizwa na wafanyakazi wengine ambao hawajapata chanjo hiyo pamoja na wafanyakazi wengine kuanzia Juni 14 mwaka huu 2019.
Maafisa wa afya ya Uganda walikutana na wenzao kutoka nchi jirani ya DRC kujadili hatua za kukabiliana na tishio hili. Kwa pamoja, wamekubaliana kuwarejesha watu 5 wanaodhaniwa kuwa wameambukizwa Ebola ambao kwa sasa wamewekwa kwenye wodi maalum katika hospitali ya Bwera. Katika nchi jirani ya DRC, shirika la afya duniani linasema mpaka sasa mlipuko wa Ebola umeshaua zaidi ya watu 1200. Amekiri kuwa kuna changamoto.
Just to remind everybody that it's a very complex outbreak in a very complex zone with
Kuwakumbusheni tu kila mmoja kuwa ni mlipuko mgumu kwenye eneo gumu sana, tukiwa na idadi kubwa ya watu wanaotembea kati ya miji yote, na ni changamoto kubwa sana timu inafanikiwa kuudhibiti.
dense population moving around between all the cities, and it's really a challenge and a success for all the teams to contain the outbreak.
Na katika siku zijazo, maafisa wa afya wanasema watafuatilia kwa karibu watu wapatao 50 waliogusana na ama watu wanaodhaniwa kuambukizwa Ebola au waliokwisha kuambukizwa na wataanza kupata mzunguko wa chanjo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maandamano yamefanywa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, dhidi ya mpango wa serikali wa kujenga kiwanda cha kuchimba mkaa. Wanaharakati wa mazingira wanaonya kuwa mradi huo ulionuia kuanzishwa katika pwani ya Kenya unatishia uchafuzi wa mazingira hasa katika pwani ya Kenya na pia maisha ya wakazi. Serikali ya Italia imetangaza kuwa maboti ya kuwaokoa wahamiaji yatakayokutwa katika bahari yake bila idhini yatatozwa faini. Chini ya sheria mpya iliyoundwa, nahodha wa boti hizo, wamiliki na wafanyakazi wote watakaokamatwa watatozwa hadi dola 57,000 na kutishiwa maboti yao kudhibitiwa. Sheria hiyo pia inaongeza adhabu zaidi kwa washukiwa wa usafirishaji watu haramu. Vikosi vya usalama vya Ghana vimewaokoa wanawake wawili kutoka Canada waliokuwa wametekwa nchini humo wiki iliyopita. Wawili hao walitekwa mjini Kumasi, kilomita 200 kaskazini magharibi mwa mji mkuu Accra. Walikuwa wakitumia usafiri wa Uber pamoja na mwanamke mwingine pia kutoka Canada.
Polisi wa Hong Kong wamefyatua risasi za mpira na kutumia gesi ya kutoa machozi wakati wa makabiliano makali na waandamanaji walioghadhabishwa na mipango itakayorahisisha kuwapeleka watu China bara kukabiliana na mashtaka yao. Baadhi ya waandamanaji walijaribu kuingia ndani ya jengo la bunge ambako mapendekezo ya kuwarejesha watu yalikuwa yajadiliwe. Maelfu ya watu wamesalia kwenye barabara kuu zinazozunguka makao makuu ya serikali. Hizi ni vurugu mbaya kabisa kuwahi kutokea nchini humo kwa kipindi cha miaka kadhaa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Polisi wa kuzuia fujo wanatumia gesi ya kutoa machozi, kuwapulizia maji yenye pilipili watu na pia kutumia risasi za mpira. Yote haya ni juhudi kubwa ya kuwaondoa waandamanaji kutoka katika eneo la kibiashara katikati ya Hong Kong. Maelfu ya waandamanaji waliojikusanya wakawa wanakimbizana kujificha, huku polisi wakiwafukuzia jengo hadi jengo. Mapema leo kundi kubwa la watu lilikusanya kupinga hatua itayoruhusu watu kusafirishwa hadi China. Haya yanajiri licha ya tangazo rasmi kwamba waandamanaji hawatoruhusiwa kufika karibu na makao makuu ya serikali. Mawakili, wasomi na jamii ya wafanyabiashara wote wameonya kwamba haitawezekana kesi kusikilizwa kwa njia ya haki katika mahakama zinazodhibitiwa na chama cha Kikomunisti. Hivi pale serikali ilivyoamua kufikisha mswada katika hatua nyingine, wafanyikazi waliogoma waliungana na wanafunzi na wamiliki wa biashara ndogo ndogo kupinga jambo hili. Waandamanaji hao wanahisi kuwa njia pekee ya kuzuia mswada huu ni kubainisha hisia zao barabarani na kumfedhehesha vilivyo afisa mkuu mtendaji wa Hong Kong Carrie Lam na serikali yake ili iachane na mpango huu. Lakini badala yake serikali iliamua kukomesha upinzani huu mkuu wa watu wengi. Kwa sasa serikali imerejea tena kuchukua udhibiti wa mji huu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Shirika la Afya Duniani WHO limeitisha mkutano wa dharura kufuatia taarifa kwamba ugonjwa wa Ebola umeenea hadi nchini Uganda kutoka mashariki mwa Kongo. Mkutano wa Ijumaa mjini Geneva utaamua ikiwa ugonjwa huo ni tishio kwa umma na suala la kushughulikiwa na jamii ya kimataifa. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amewalaumu waandamanaji kwa kuendesha fujo ambazo zimepangwa nchini humo kuhusiana na sheria ya kuwasafirisha watu hadi China kufunguliwa mashtaka. Katika matamshi yake ya kwanza tangu fujo hizo kuanza, amesema vitendo vya waandamanaji ni jambo ambalo halikubaliki katika jamii iliyostaarabika. Nchini Afrika Kusini, mashambulio dhidi ya madereva wa malori yanaongezeka yakifanyika sasa mara kwa mara. Madereva zaidi ya 200 walipoteza maisha mwaka uliopita. Makampuni ya usafirishaji wa mizigo yamepoteza zaidi ya dola 180. Malori mia kadhaa yameangamizwa au kuharibiwa. Katika wiki tatu zilizopita, mashambulio yameongezeka. Magari 60 yalichomwa moto na bidhaa zote kuibiwa. Ghasia zinazoendelea zinaweza kusababisha matokeo mabaya kwa uchumi wa nchi ambao sasa tayari unadorora. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Mungu aombwa kuiokoa tasnia ambayo sasa imo katika shinikizo kubwa. Katika muda wa miezi 18 iliyopita, mashambulio dhidi ya madereva wa malori yameongezeka kwa wingi na kwa ukali nchini Afrika Kusini. Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu dereva Jan Jansen alipolazimishwa kumwacha rafiki yake mpendwa na shemejie kando ya barabara baada ya lori lake kupigwa bomu la petroli. Madereva wawili walisimamisha magari yao ili wapumzike na walikuwa usingizini wakati washambuliaji wasiojulikana walipoyachoma moto magari yao.
There was trucks involved that carried food, that carried clothing, and they didn't steal one piece of clothes, one piece of tin of food.
Yalikuwepo magari yaliyokuwa yamebeba nguo na chakula, na wala hawakuiba kitu chochote kile. Siku zote wao wanashambulia gari na kuanza kulichoma moto.
Bernard Groenewald anapigania maisha yake baada ya kupata majeraha mabaya ya moto sehemu karibu zote za mwili.
Mkewe Siska ameelezea shambulio hili kuwa la chuki ya kikatili kwa mtu asiye na kosa.
Kila mtu anamfahamu, amekuwa katika biashara kwa miaka mingi. Hii imetutisha.
Chama cha usafirishaji bidhaa kwa magari kinakisia kuwa tangu mwezi Machi mwaka jana zaidi ya madereva 200 wa magari wameuawa na magari zaidi ya 1300 yameharibiwa.
It's really dangerous to be a driver.
Ni hatari kweli kuwa dereva. Makampuni yanajikuta hayawezi kusafirisha bidhaa zao hata kidogo. Kwa hiyo wateja wanakasirika.
Inaaminika mashambulio haya yanatokana na mzozo wa ajira ambapo makampuni ya magari yanalaumiwa kwa kuwaajiri madereva wa kigeni na kuwapuuza madereva wenye ujuzi wa nchini. Serikali ya Afrika Kusini imeelezea mashambulio haya kuwa ni kitendo cha kuhujumu uchumi.
The law will prevail.
Sheria itafuata mkondo wake na mamlaka zetu za kutekeleza sheria zinajitahidi sana kuhakikisha kuwa wale wanaoendeleza mashambulio haya wanafikishwa mahakamani.
Wakati huo huo, kikosi maalumu cha polisi kimeundwa ili kufanya doria katika barabara kuu ambako mashambulio haya yanafanyika kwa wingi. Chama Omari Matata, BBC.
Upinzani nchini Sudan umesitisha harakati zake dhidi ya utawala ambazo zimetatiza shughuli kwa siku tatu sasa. Walikuwa wanashinikiza utawala wa kijeshi kuachia uongozi serikali ya kiraia baada ya Rais Omar al-Bashir kuondolewa madarakani mwezi Aprili. Zaidi ya watu 100 wameuawa katika kipindi cha wiki moja iliyopita kwa kile waandamanaji wanasema ni ukandamizaji unaofanywa na vikosi vya usalama. Mazungumzo kati ya pande zote mbili yanatarajiwa kuanza tena hivi karibuni. Hii hapa taarifa inayowasilishwa na Waziri Hamsin.
Watu wameanza kurudi katika shughuli zao za kawaida kutokana na hali ya uchumi katika moja ya nchi maskini duniani, licha ya hasira zao dhidi ya utawala wa kijeshi. Vizuizi vilivyokuwepo vilikuwa vikwazo kwa maisha ya watu ya kila siku. Pamoja na hayo, tangazo hili liliwashangaza wengi.
Talks will resume soon in good faith to iron out outstanding points, including the Sovereign Council.
Mazungumzo yetu yanaanza tena hivi karibuni kwa nia njema tu, ili tuweke sawa baadhi ya masuala ikiwemo baraza huru.
The Transitional Military Council has agreed to take confidence-building measures, including the release of political prisoners.
Baraza la mpito la kijeshi limekubali kuchukua hatua za kuleta mwafaka, ikiwa ni pamoja na kuachilia huru wafungwa wa kisiasa.
The FFC, on its part, has agreed to call off the civil disobedience.
Kwa upande wao, FFCU wamekubali kusitisha maandamano.
Hakuna shaka yoyote kuhusu nani anashikilia madaraka. Jeshi na kikosi chake cha wanamgambo chenye kutia hofu liko kwenye uongozi kikamilifu na halina nia ya kuachia utawala raia.
The international community should intervene to this situation.
Jamii ya kimataifa inapaswa kuingilia kati huu mzozo. Kama unavyojua, hakuna amani, hakuna amani hapa Sudan.
People, there is no peaceful, There is no peace here in Sudan.
Watu wana matatizo mengi.
People are suffering a lot.
Ni matatizo yaliyokumba familia nyingi. Jamaa wa Bashir Nuri Muhammad mwenye umri wa miaka 14 wanataka njia yoyote kutumika ili kurudi kwenye meza ya mazungumzo na kuleta haki na kumaliza mateso. Mvulana huyo aliuawa na wanamgambo.
Hakuhusika na maandamano hayo yote kabisa. Naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, moyo wangu unavuja damu kwa ndani na sitotoa chozi lolote hadi pale haki ya mwanangu itakapopatikana.
Ni taarifa yake Wazir Hamsin. Na baadaye katika michezo, sura mpya kwa vijana wa nyumbani. Tanzania yatangaza sura mpya na rangi mpya za jezi ya taifa zitakazotumika katika kombe la taifa bingwa Afrika. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Meneja wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike ametaja kikosi cha wachezaji 23 watakaocheza AFCON mwaka huu. Wachezaji 7 waliosafiri na timu kwenda kambini Misri wametemwa. Miongoni mwa walioachwa ni Kinda Kelvin John Mbappe pamoja na chipukizi mwingine Clario Boniface. Mbwana Samatta ataongoza kikosi hicho kwenye michuano inayoanza wiki ijayo mjini Cairo. Kikosi kilikuwa na jumla ya wachezaji 39 ambapo mchujo wa kwanza ulichuja wachezaji 9 na mchujo wa pili ukawaondoa 7. Taifa Stars wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri kesho mjini Alexandria, na mechi yao ya kwanza ya shindano hilo itakuwa dhidi ya Senegal siku ya Jumapili Juni 23.
Wakati huo huo, Tanzania imezindua rasmi jezi watakazovaa Taifa Stars katika michuano ya AFCON. Uzinduzi umefanyika leo mjini Dar es Salaam. Jezi za rangi ya bluu kama unaona hapo ni za mechi ya nyumbani na za rangi ya manjano ni za michezo ya ugenini. Bingwa wa mbio za mita 800 Caster Semenya alipepea kupata ushindi wa urahisi katika shindano la kilomita 2 lililofanyika nje kidogo ya mji wa Paris. Hili ni shindano lake la kwanza tangu akate rufaa kupinga uamuzi wa shirika la riadha IAAF kuzuia wanariadha wa kike walio na homoni zaidi za kiume kushiriki mashindano ya wanawake. Ushindi wake unakuja siku moja tu baada ya kutajwa katika kikosi cha Afrika Kusini kitakachoshiriki mashindano ya dunia Qatar baadaye mwaka huu. Hata hivyo, iwapo atashiriki mashindano hayo au la, inategemea uamuzi wa rufaa hiyo. Semenya amesisitiza kwamba analenga zaidi juhudi zake katika mbio za masafa mafupi kwa sasa.
I'm not going to talk about the appeal. I'm not a lawyer.
Siwezi kuzungumzia mambo ya rufaa hiyo. Ninayo timu nzima inayoshughulikia suala hilo na wao ndio wanaoweza kulizungumzia. Mimi kwa sasa nashughulika zaidi na maandalizi yangu ya riadha na mazoezi yangu yanavyoendelea, na ninalenga sasa mashindano ya wiki 3 zijazo. Ndiyo muhimu zaidi kwangu, kwani yanahusu taaluma yangu.
Angalau sasa timu za Afrika zimefufua matumaini yao katika kombe la dunia la wanawake nchini Ufaransa baada ya Nigeria kuwacharaza Korea Kusini 2-1. Ilikuwa mechi ya kutizama ukitafuna kucha, kwani timu zote mbili zilikuwa na nafasi duni kuendelea katika shindano hili. Wote walikuwa wamepoteza mechi zao za kwanza, na ina maana anayepoteza mechi ya leo anapata uhakika wa kubanduliwa. Korea Kusini walianza kwa bahati mbaya baada ya mshambuliaji wao kufunga bao la kwanza, ila ilikuwa ndani ya goli lao wenyewe. Nigeria wakatia muhuri ushindi kwa bao lao la pili kupitia nyota Asisat Oshoala ambaye ni mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa BBC. Na leo pia muda mfupi uliopita Ujerumani imechapa Uhispania kufikia kwenda matangazoni 1-0. Na mechi nyingine ilisisimua ni hapo jana ambapo mabingwa watetezi waliwafanyia dharau Thailand kwa kuwanyorosha mabao 13-0. Japo wanayo presha ya kutetea kikombe mwaka huu, wengi wanatizama matokeo ya jana kama ujumbe mkali kwa timu zingine pinzani kwamba wamekuja kwa kishindo. Afrika Kusini wanaingia uwanjani na Uchina katika mechi yao ya pili hapo kesho. Naam, tutakomea hapa katika matangazo ya michezo. Zuhura, kazi kwako.
Shukran sana kwa taarifa hizo za michezo. Wanasayansi katika chuo kikuu cha Cambridge hapa Uingereza wametangaza mipango ya kuanzisha kituo kipya cha utafiti ambacho kitachunguza mbinu mpya za kukarabati uharibifu uliofanyika ardhini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mbali na kuchunguza mbinu mpya, kituo hicho kitazifikiria tena upya mbinu za awali ambazo hapo mwanzo zilifikiriwa kuwa haiwezekani kutekelezwa. Hiki kitakuwa ni kituo cha kwanza cha aina hii duniani. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ardhi iliyokauka na kuwafanya watu maskini zaidi na wana chakula kidogo zaidi kutokana na ukame mkali. Kutakuwa na mafuriko zaidi na matumbawe baharini yamekwisha. Tunaelekea huko. Labda tu tufanye juhudi zaidi za kupunguza hewa ya carbon dioxide. Wanasayansi katika chuo kikuu cha Cambridge wanahofu kwamba kupunguza hewa hii peke yake ni jambo ambalo halitoshi kuinusuru dunia. Mtu ambaye ameiongoza serikali ya Uingereza kwa zaidi ya miaka 20 kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa ana nia ya kuanzisha kituo hiki kipya kurekebisha uharibifu ambao tayari umeshafanyika.
Tunaangalia utaratibu ambao unawezekana, nikimaanisha utaratibu utakaoweza kuchukua mabilioni ya tani za gesi zinazochafua mazingira kila mwaka.
Huku trilioni nyingi za barafu zikiwa zimeyeyuka ardhini, kituo hicho kipya kitaangazia mbinu za kuigandisha tena barafu hiyo. Njia moja ni kurusha maji ya baharini juu hewani ili kuielekeza miale ya jua kuangazia upande tofauti. Njia nyingine ni kuanzisha misitu bandia ambayo itaweza kufyonza hewa ya carbon dioxide kama inavyofanya miti ya kawaida, ila tu hii itaweza kufanya hivyo kwa njia bora zaidi. Na kifaa ambacho kitaweza kutoa vitu kama sahani na kuelekeza mwangaza wa jua kwingine na kuifanya ardhi baridi zaidi. Wanasayansi hapa wanaamini uharibifu uliofanyika wa hali ya hewa ni jambo ambalo linaweza kurekebishwa, lakini mbinu mpya za suluhu lazima kupatikana na kutekelezwa katika muda wa miaka 10 ijayo, la sivyo huenda ikawa tumechelewa mno. Alex Mureithi, BBC.
Kansela Rakhia Ismail amekuwa meya mwanamke wa kwanza nchini Uingereza ambaye pia ni mzaliwa wa Somalia na anadhaniwa kuwa meya wa kwanza kuvaa hijab. Bi Ismail amechaguliwa kama meya mpya wa Islington ndani ya kaskazini mwa hapa London mwezi Mei.
No one's going to invite you to
Hakuna mtu atakayekukaribisha kushiriki, lakini inabidi ujialike mwenyewe na inabidi uelewe jinsi gani maamuzi yanafanyika na lini na nani wataleta haya mabadiliko. Jina langu ni Rakia Ismail. Mimi ni diwani wa Holloway na meya wa Islington.
and I'm the mayor of Islington. My role is a civic mayor, and it's more
Cheo changu ni meya na mara nyingi nahudhuria tu shughuli kama hii ya leo na nawakilisha halmashauri. Naongoza mikutano yote ya baraza. Nina shauku sana kuwa meya wa Islington. Nafikiri sio jambo la shauku tu kwangu, ni jambo ambalo linaipa nguvu hususan jamii ya walio wachache, kwa sababu ujumbe ninaoupata kutoka kwa watu wa eneo hili ni mwingi mno.
the ethnic minority community in particularly, because the messages I'm receiving from local people
Mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo la dharura ambalo naweza kuhakikisha tunalipa umuhimu mkubwa.
that I can assure you we all take seriously. Being the person
Kuwa hivi nilivyo mdadisi, kuuliza maswali kwa nini vitu havifanyiki kwa watu. Nilikuwa na shauku, nikajihusisha na shule yangu, nikawa gavana wa shule na sasa nimekuwa diwani.
interesting, and then I got involved in my local school, school governor, before I know what I'm a councillor.
Nafikiri ni muhimu sana kwa wanawake wasio wazungu kujihusisha na siasa, kwa sababu maamuzi mengi yanafanywa kwa niaba yangu na watu weusi wengi na makundi mengine. Ni kwamba watu hawajui kitu chochote kuhusu maisha yangu, napenda nini na watu wanaongea nini kwa niaba yetu.
That people who have no clue what my life is about, what I would.
Nimekuwa diwani tangu mwaka 2012. Ni halmashauri nzuri sana na yenye shughuli nyingi. Mara 4 kwa mwaka halmashauri hukutana kujadili mabadiliko yoyote kuhusu sheria na bunge. Hapa ndipo mwenyekiti atakubaliana nazo na kuruhusu mabadiliko.
4 times a year we have the council sit and meet and
Mambo yanatokea kwenye ngazi ya kawaida na kubadilika katika bunge, sehemu za mji na kwenye mabaraza kama haya. Inaanza kwenye ngazi ya chini sana, kwa hiyo inabidi uhamasishe mabadiliko.
hall, councils like this. It starts at grassroots, at local level. So you need to influence the change.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu meneja kutaja kikosi chake cha Taifa Stars cha Tanzania. Mmeonaje kuhusu uteuzi huo? Tunaanza naye John Paul Makuku kutoka Dodoma, anasema kwa kuwa wameteuliwa wanafaa, maana hatuwezi kuwateulia kocha wachezaji. Vile vile tunaye Mwita Samuel kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema kila kocha huchagua wachezaji wanaoendana na mfumo wake, tuwape uhuru wa kufanya kazi zao. Na PHL Pius A Mbena yeye anashauri tuheshimu maamuzi ya kocha, waliowakilisha wazuri, hata walioachwa ni wazuri pia, tumwachie kocha afanye majukumu yake. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Tutakutana Misri na hao wachezaji. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tutakomea hapa kwa leo. Masalam.
Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono. Na mimi ni Zuhura Yunus.